ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, tunakwenda katika jambo la tatu kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Inna ba'dha an-nas, hakika ya baadhi ya watu, yattakhidhuna Ramadhana, wanaichukua hii Ramadhani, wanaufanya mwezi mtukufu wa Ramadhani fursatan lilkasali, ni sehemu na nafasi ya kufanya uvivu, walkhumuli, na kubweteka na kujiachia. Baadhi ya watu wako hivyo. Mwezi wa Ramadhani ukiingia kwake anachukua ni sehemu ya uvivu na sehemu ya kubweteka, asifanye amali njema, asifanye mambo ambayo ni mazuri ya kumridhisha Allah jalla fi ula. Fi hini anna almuslimina alawail, ambapo ukiangalia Waislamu waliotangulia, kanu ala aksi dhalik, walikuwa kinyume na hayo tunayoyafanya leo umati Muhammad. Kanu yatafarraghuna fi shahri Ramadhana lilibada. Waumini waliotangulia, watu wema na masahaba, walikuwa Ramadhani inapoingia wanatenga muda wao maalumu kwa ajili ya kufanya ibada. Wayastamiluna alwaqta, na wanautumia huu wakati, liljulusi fi buyuti llah, kukaa katika majumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakaa ndani ya misikiti, wanafanya nini watu wema? Wayaquluna, wanasema wanapokuwa ndani ya majumba ambayo ni ya Allah jalla fi ula, nahfadhu sawmana wala naghtabu ahada, tunahifadhi na kuzichunga saumu zetu, hatuhitaji kumsengenya mtu yoyote. Angalia watu wema, Sheikh, wanakimbia bezi, wanakimbia maskani, wanakimbia vikao mbalimbali, wanaamua kuingia ndani ya nyumba ya Allah. Lengo ni lipi? Wanasema tunachunga na kuzilinda na kuzihifadhi funga zetu, lengo tusiweze kumsengenya mtu yoyote. Leo ikiwa umekaa ndani ya nyumba ya Allah, taqra'ul Qur'ana, unaisoma Qur'ani, utapata nafasi ya kumsengenya mtu? Umekaa ndani ya nyumba ya Allah, unaleta adhkar, utapata nafasi ya kuleta umbea kwa mtu? Hakuna vitu kama hivi. Lakini leo tunaona huu wakati hauna thamani kwetu sisi. Angalia masahaba ridwanullahi alaihim na watu wema wanapokuwa ndani ya nyumba za Allah, wayuhdhiruna almasahifa, na wanaikusanya misahafu, wayatadarasuna kitab Allah, wanasomeshana kitabu cha Allah. Leo kuna watu hawajui kusoma Qur'an, lakini watu hawa ambao hawajui kusoma Qur'an, wao ndo hujifanya wanaijua Qur'an. Hawana muda, hawana wakati wa kumtafuta mtu ambaye anaijua Qur'an akamshika. Ndugu yangu katika iman, huu ni mwezi wa Ramadhan, nahitaji ndani ya siku 29 au 30 niweze kupiga hatua katika usomaji wa Qur'an, lakini mtu hana muda huo kabisa, anaona yuko sawa. Hebu jiulize ndugu yangu katika iman, lau Ramadhani imeingia kuanzia tarehe 1 mpaka inafika 29 au 30, ikiwa unafundishwa Qur'an, ni faida ngapi ambayo utaipata ndani ya kufundishwa kwako Qur'an? Falailu fil qiyami wan naharu bisiyami. Allahu akbar. Masahaba ridwanullahi alaihim wakati wa usiku wanasimama wanamlilia Allah jalla fi ula, wanaharu bisiyam, na wakati wa mchana huwa wako kwenye ibada ya kufunga, wa tilawati alquran, na kuisoma Quran, wa dhikrillah, na kumtaja Allah jalla fi ula, wa a'mali alkhair, na wanafanya mambo mbalimbali ya khairi, watu waliokuwa wema. Qala al-Jawzi rahimahullah, amesema Imamu al-Jawzi, Mwenyezi Mungu amrahamu, fatashabbahu bilkirami in lam takunu mithlahum, jifananisheni na watu wema hata kama hamtokuwa kama hao.
Hata kama hamtokuwa kama wao, hata kama hamtokuwa mfano wao watu wema hao. Inna tashabbuha bilkirami falah, kujifananisha na watu wema ndiyo kufaulu. Lakini leo hatuwezi kujifananisha na watu wema. Na ukitaka kuyajua hayo, jiangalie wewe mwenyewe jinsi ulivyo mpaka chini. Je, unafanana na mtu mwema? Angalia nyumba yako unavyoishi na watoto wako na mke wako. Je, munafanana na watu wema? Wallahi, ukiangalia majumba yetu tunafanana na mashetani, tunafanana na watu waovu, tunafanana na makafiri. Leo ukimwangalia mtoto wa kike wa Kiislamu hana tofauti na mtoto wa kike wa kikafiri. Ukimwangalia kijana hali kadhalika hana tofauti na kijana wa kikafiri. Anachokifanya mtoto wa kikafiri kadhalika anakifanya mtoto wa Kiislamu. Kwa nini tunakuwa hivi? Kwa nini hatutaki kufanana na watu wema, ambapo ndiyo kufaulu, ndiyo kupiga hatua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa na hamu ya kumwiga Mtume, walikuwa na hamu na kufanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inafikia mahala sahaba anamuiga Mtume katika kutembea, anamuiga Mtume katika kuzungumza, ili mradi afanane na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo tuangalie sisi, watoto wetu wa Kiislamu wanatembea wakiwaiga makafiri ambao ni wanamuziki. Muangalie mtoto wa Kiislamu anapotoka kwenye nyumba yao, suruale ile imevaliwa imefika wapi? Suruale nzuri, lakini amekwenda ifunga chini ya makalio yake ambayo ni katakei. Alafu rudi kwa mwanamuziki, ukimwangalia hana tofauti na kijana yule wa Kiislamu. Kijana wa Kiislamu anakwenda kuvaa kipuli, anakwenda kuvaa mkufu, yadai annahu Muhammad au Aliyun, anadai yeye kwamba ni Muhammad au Ali, majina ya watu waliokuwa wema. Lakini mtoto yule kavaa mkufu, kavaa kipuli, kavaa kidani, amevaa vitu vya ajabu ajabu ambavyo ni vya kimakafiri. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja aliwaambia masahaba, na akiwaambia masahaba ridwanullahi alaihim, kadhalika anatuambia na sisi ambao tumekuja baada ya masahaba, la tattabi'anna sanana man kana qablakum, hakika mtafuata mienendo na tabia zilizokuwa za watu kabla yenu nyinyi. Khadwa alkudhati bilkudha, hatua kwa hatua, bega kwa bega, hata lau dakhalu fi juhri dabbin ladakhaltumuh, hata hao mnaowafuata wakiingia ndani ya shimo la mburukenge na nyinyi mtaingia nayo. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, yeye mtume wa Allah, alyahudu wan nasara, wakati huo tutakuwa tunawafuata mayahudi na manasara, yani Wakristo. Qala faman, akasema ni kina nani? Ina maana ni mayahudi na manasara. Leo uyahudi umejaa ndani ya majumba yetu, unasara umejaa ndani ya majumba yetu, kisha tunadai tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aina nahnu, tuko wapi sisi na mtume na masahaba zake? Wapenzi katika imani, tunakwenda jambo la nne. Inna kathiran minan nas, hakika wengi miongoni mwa watu, yajaluna ramadhana, wanafanya hii Ramadhan shahra almat'umati walmashrubat, ni mwezi wa kula na ni mwezi wa kunywa. Wengi wanaofanya Ramadhani ni mwezi wa aina hiyo. Kwa nini nasema hivyo? Mimma kad la ya'rifunahu fi ghairi Ramadhan, kwa sababu kuna vyakula ambavyo havipatikaniwi kwenye miezi mingine isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhan peke yake. Nitatoa mfano wa kwetu Coast kule. Kuna chakula tunakiita matobosha, huwezi kuyapata katika siku za kawaida. Matobosha hayo utayapata ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kuna chakula kinaitwa kibibi. Chakula hiki huwezi kukipata kinyume na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kama mfano leo hapa kuna vyakula tofauti tofauti katika miezi ya kawaida huwezi kuvipata, wewe mwenyewe wavijua. Naweza kutoa mfano mdogo tu.
Sambusa zinapatikaniwa kwenye mahoteli makubwa makubwa, lakini inapofika Ramadhani unaletewa hapa karibu watengenezewa sambusa. Ni kweli si kweli? Juisi zinapatikaniwa kwenye mahoteli, lakini mwisho unaletewa ndani ya Ramadhani ili jioni ushishe vizuri juisi yako, waletewa karibu sheikh. Tena wafanyiwa rahisi kabisa. Kule ni ghali 150, hapa waletewa kwa shilingi 20. Cha ajabu, mtu huyo utamkuta ana mchupa wa juisi mkubwa. Huyo mtu huyo utamkuta ana mchupa wa juisi mkubwa, na huku ana mrundo wa sambusa, ana mrundo wa bajia, ana mrundo wa anjera. Sasa wewe wafungua muadhini kama unavyodai, au ndio unafuturu kabisa? Siwaingilii, bali nawaeleza ukweli, wakati mimi nawaona watu hapa ndani ya msikiti. Shekhe, watakiwa utumie tende tatu tu, witr, tende tatu au tende moja shekhe. Kabla haujafungua muelekee Allah jalla fi ula, mtajie matatizo yako, taja shida zako, kwa sababu wakati ule unapofungua dua yako inakubaliwa amama Allah. Baada ya kulia matatizo yako, isome dua kwa ajili ya kufungua. Tuelewana vizuri shekhe? Mwanifahamu? Baada ya kusoma ile dua, sema bismillah, chukua tende yako ya kwanza kula, ya pili kula, ya tatu kula. Habari imeisha, umekosa tende, chukua maji angalau glasi nusu, piga maji yako baada ya dua yako na basmala. Habari imeisha, ingia uswali. Ukifika nyumbani piga goti vizuri, tandika, hujakatazwa. Lakini leo cha ajabu, mtu anaingia hapa ndani mrundo wa vyakula, ukimuuliza na nyumbani utakwenda kula, anasema bila shaka. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaufanya mwezi mtukufu wa Ramadhan ni mwezi wa kula. Wa hadha bila raibin, na hii bila shaka, yunafi alhikmata min mashru'iyyati siyam, inapinga na kukanusha ile hikma ya kuwekewa ibada ya kufunga, inakanusha kabisa jambo hili la kupenda kula kula hili. Usije ukasema kwani wewe mzungumzaji upendi kula? Hakuna mwanadamu ambaye hapendi kula. Kila mmoja anapenda kula, lakini kula kwa mipaka uliowekewa kisheria. Qala alqailu, amesema msemaji mmoja, innakum, hakika yenu nyinyi wanadamu, taakuluna alartala, mnakula vyakula mbalimbali bila mizani, hasa hii Ramadhani hii. Yani mtu kashinda na swaumu mashaallah mpaka imefika jioni, anaona kama ameruhusiwa sasa kula, kama kesho hatoruhusiwa kula, ule mzigo anaoupeleka kwenye kinywa. Ndio hapa anasema mtu mwenye hikma, innakum taakuluna al-artala, hakika yenu nyinyi mnakula bila mizani, mnapakia tu vyakula vingi. Watashrabuna al-aftala, mnakunywa vinywaji mbalimbali, juisi ya avocado, sijui ya machungwa, sijui wakusanya vyote ni mkorogo, apeleka kwenye tumbo. Watanamuna al-laila walau tala, na mnalala usiku hata ukiwa mrefu kiasi gani, mnalala tu. Watazumuna annakum abtala, kisha baada ya hapo mnadai nyinyi ni mashujaa. Mashujaa wa aina gani? Lakini wapo sahihi, si tunaona kuna mashujaa wa kula vyakula ama hakuna? Sasa hivi kuna musabakatul akli, kuna mashindano ya kula vyakula shekhe. Watu wanawekewa pale vyakula mbalimbali, unakuta watu wanavyoshusha shekhe. Yaani mtu ukimwangalia na kijitumbo kidogo, lakini kwa kula ule mzigo atakaoshusha, waambiwa huyu ndio shujaa wetu siku ya leo. Yaani umeletwa ushujaa wa kula katika dunia wewe. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, falmaksudu ala nnas, makusudio kwa watu, an yakunu mu'tadilina fi mata'imihim wa masharibihim fi Ramadhana, wanatakiwa wawe ni wasawa na waadilifu katika ulaji wao ya vyakula na katika kunywa vinywaji vyao ndani ya mwezi wa Ramadhani. Haukuambiwa ule mpaka upasuke tumbo shekh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwenye maneno yake, fa in kana la mahala, ikiwa mtu hana jinsi lazima ashibe. Yani wewe lazima tu ushibe, yani ukila lazima ushibe. Mtume anakufundisha anakwambia, fa thuluthun li ta'ami, thuluthu moja iwe ya chakula. Mtume anakufundisha jinsi ya kula. Fa thuluthun li ta'amihi, thuluthi moja ni kwa ajili ya chakula chake.
Wa thuluthun li sharabihi, na thuluthu ya pili ni kwa ajili ya kinywaji chake, yani maji. Wa thuluthun li nafasihi, nafasi ya tatu ni thuluthu ya mtu kupata hewa safi. Lakini njoo kwetu, hizi thuluthi zote ambazo zimetajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam zapatikaniwa kwako? Kukishaingia tu ile magharibi zapatikana kwako? Mtu anaanza na chakula cha mechi. Nikisema mechi watu washanielewa. Si huwa kuna ligi? Na ligi lazima kuwe na kombe, ndio maana yake hiyo. Akishamaliza ile mechi yake, huyo mtu usimwone ataingia mtaani afate habari zake. Hapana, kama hajaoa kwa mama, kama ameoa kwa mkewe, akifika anapiga goti. Vipi? Angusha mchezo. Jamaa anakung'uta, anakaa kwenye kiti au kwenye sofa, anahemeana kama mfano wa chatu amemeza mbuzi. Ukiingia kwa bahati mbaya, salamu alaikum wa rahmatullah, wa alaikum salam wa rahmatullah. Ukimuuliza una nini shekh? Si unajua ndo wakati wenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama masahaba wangekuwa wanakula hivyo, hii dini leo tungeipata sisi. Yaani unakula kiasi cha kwamba hata ikitokea dharura ukapigwa mshindo namna hii, hauna uwezo wa kuinuka shekhe na kukimbia, bali utabaki kutoa jicho, watafuta msaada. Mtoto mdogo ndo anatakiwa ale hivyo. Kwa sababu gani? Mtoto mdogo hajui shibe yake. Ndio maana yule mwanamke huwa anampimia chakula, kuna sahani yake maalum anamwekea chakula, anajua hiki chakula akitaka kuongezewa namuongezea sehemu fulani, na hapo ametosheka, ameshiba, hata akadai simpi nyongeza. Lakini wewe kwako una khiari, si umekitafuta mwenyewe? Mkeo akikuwekea ukisema hujashiba atakukatalia? Hawezi kukatalia. Ongeza, hal min mazid, hal min mazid. Hatimaye tarawehe inakuwa tarawea. Kwa nini? Hauna uwezo wa kuja kusimama tarawehe hapo. Na kama utasimama, kutapika kwako ndio ibada. Wangapi washatapika kwenye tarawehe? Wacha tarawehe, kwenye swalati al-isha. Mtu Allahu Akbar anakwenda kusujudu, anasindikizwa na matapishi. Ukiulizwa vipi? Huu ni mtihani. Mwezi wa Ramadhani si mwezi wa kula, si mwezi wa kunywa. Kama lau una akili, mwezi wa Ramadhani pia ni miongoni mwa kuitafuta afya yako. Ramadhani ikimalizika, watakiwa mwili wako uwe na afya njema. Sio Ramadhani ikimalizika una maradhi mbalimbali kwa kula tu. Wapenzi katika imani, hadithi niliyoisoma imepokewa na Imamu Tirmidhi kwa nambari 2380. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5674. Wapenzi katika imani, haya ni mambo manne ambayo tunatakiwa tuwajibike nayo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukiwajibika na mambo haya, ndugu yangu katika imani, sidhani kama Ramadhani itatoka hali ya kuwa haujamridhisha Allah, hali ya kuwa haujasamehewa dhambi zako. Wakati mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapanda kwenye mimbar. Wakati amepanda kidato cha kwanza, yani ngazi ya kwanza, akasikika akisema amin, na maswahaba wamekaa. Akipanda kwenye ngazi ya pili anasikika anasema amin. Akipanda kwenye ngazi ya tatu anasikika anasema amin. Baada ya pale masahaba ridwanullahi alaihim wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini wameona leo kuna jambo geni hajawahi kufanya maishani mwake, kupanda kwenye stairs, kupanda kwenye daraja ya mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa anasema amin mara tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa akasema, amenijia Jibril. Tuelewana vizuri eh? Amenijia mwalimu wangu Jibril. Akasema raghima anfuhu, raghima anfuhu, raghima anfuhu, imeburuza chini pua yake, imeburuza chini pua yake, imeburuza chini pua yake. Maana yake amepata hasara, amepata hasara, amepata hasara. Qalu man ya Rasulallah, wakasema ni nani huyo ya Rasulallah ambaye aliyepata hasara? Mtume akawaambia masahaba zake, Man adraka walidayhi inda alkibari falam yudkhilahu aljanna, ni yule aliyowapata wazazi wake wawili kwenye hali ya uzee na utu uzima, kisha isiwe sababu ya yeye kuingia peponi. Leo wangapi tunawakimbia wazee wetu katika hali ya uzee? Ni wangapi? Unaamua kuhama na mtaa, unaamua kuhama sehemu unayoishi, unakimbia kero za wazazi wako kwa sababu eti wamezeeka, wanataka kile, wanahitaji msaada huu na ule, unawakimbia, unawahepa. Wakati kumbe katika mazingira haya ya uzee ndiyo golden chance, fursatu dhahabia, nafasi ya dhahabu kwa ajili ya kuitafuta pepo yako mbele ya Allah jalla fi ula. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Allahu akbar. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, ametoa amri, ametoa hukumu, usiabudu mwingine yoyote, umwabudu Allah jalla fi ula. Na wazazi wawili uwafanyie wema, ima mmoja au wote wawili. Wakifika kwenye hali ya uzee, katika hali ya utu uzima, usiwaambie neno dogo la kuwaudhi. Wala tanharhuma, na wala usijaribu kuwatolea ukali, wala usijaribu kuwatukana, wala usijaribu kuwanyanyasa. Wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima, zungumza nao maneno yaliyokuwa mazuri ya upendo, ya heshima, adabu. Leo tunaikosa pepo ya Allah kwa kuwaudhi wazee wetu. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Jibrilu hayo maneno, kisha akaambiwa sema amin, akasema amin. Anayeomba dua ni Jibrilu alayhi salam. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, malaika ambao hawayafanyi isipokuwa walioamrishwa na Allah, hawamuasi Allah jalla fi ula. Ndiye malaika anaomba dua, kisha Nabiyullah rahmatan lil alamin ndiye mwenye kuitikia amin. Kwa nini dua hiyo isikubaliwe? Man adraka walidayhi inda alkibari falam yudkhilahu aljanna, Mtume akasema amin. Kisha alipopanda daraja ya pili, raghima anfuhu, raghima anfuhu, raghima anfuhu, ameangamia, ameangamia, ameangamia. Nani ya Rasulullah aliangamia? Mtume sallallahu alayhi wasallam akayasema maneno haya, man adraka Ramadhana, ni yule ambaye atabahatika kuupata mwezi wa Ramadhan, falam yughfar lah, kisha asisamehewe dhambi zake. Leo tangu Ramadhani imeingia, jiulize yale ambayo kwamba uliyoyafanya. Je, ni miongoni mwa mambo yatakayosababisha Allah hakusamehe dhambi zako wewe? Kukaa maskani na bezi, kukaa kwenye vikao ambavyo havina maana, ni miongoni mwa sababu za kusamehewa dhambi zako wewe? Lakini leo inakuwa ni mtihani mkubwa kwetu sisi. Nitaliacha jambo la tatu kulingana na wakati. Napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya niliyoyazungumza. Kwa nini? Tunapoyafanyia kazi ni msaada mkubwa, tutasaidika hapa duniani na kesho akhira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma lil khulafa'il arba minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Aqimis salah.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.